Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu, naongea na Watanzania wote wenye dini, wasiokuwa na dini, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kuhusiana na jambo moja. Kuna wimbo mmoja unaimbwa, kila mmoja analalamika maadili, maadili, kila mmoja analalamika maadili, maadili. Inavyoonekana hamna mtu ambaye analengwa moja kwa moja na maadili, lakini kiuhalisia maadili yanalenga mtu yeyote yule. Hamna mpagani, Mkristo, Muislamu ambaye anapenda kuona mtoto wake anaharibika, hakuna. Lakini ndio hivyo, kila mmoja analalamika maadili, maadili, maadili. Kwa maana hiyo hamna mtu yeyote ambaye anasimamia masuala ya maadili inavyoonekana, kwa sababu kila mmoja analalamika, lakini hakuna wa kuchukua hatua na kusimama. Mimi kama mimi, ushauri wangu nilikuwa nawaomba Watanzania wote wenye dini mbalimbali wajaribu kusimama na Mwenyezi Mungu, maanake Mungu ndio kila kitu. Kama hamna mtu wa kusimamia hili jambo, tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuelekee Mwenyezi Mungu, wenye dini mbalimbali. Kwa sababu gani? Hili jambo ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa binadamu. Binadamu akikosa maadili anakuwa ni mnyama. Ninasema hivi kwa nini? Watu wasimame usiku wamlilie Mwenyezi Mungu, hasa wa mkoa wa Singida wamlilie Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana wenye kufunga wafunge kwa ajili ya jambo hilo. Nazungumza hili kwa sababu wanawake wanajiuza karibu na msikiti. Njia ambayo watu wanapita pale kwenda msikitini ni karibu mita 5-7, mtu anaingia kwenye mlango wa msikiti. Wanawake wanajiuza pale. Ukitoka shule ya msingi inaitwa Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, kwenye geti la shule ya msingi inaitwa Samia Suluhu Hassan, mita 30. Ukitoka shuleni mita 30 unafika kwenye sehemu ambayo wanawake wanajiuza. Wanajiuza usiku, wanajiuza mpaka mchana, saa 4, saa 5. Wanafunzi wakitoka kwenye geti la shule wanakutana na wanawake wamevaa, wako uchi. Yuko wapi wa kutusaidia haya? Yuko wapi wa kusimamia haya?